Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota, leo tena tumekuja kujifunza kitu kipya kuhusiana na masuala ya nyota. Leo tunataka tujifunze katika utabiri wetu au katika utafiti wetu nyota zote 12 katika huu mwaka 2025. Je, mambo gani yanayoweza yakawasibu? Changamoto gani zinazoweza zikawakuta? Au vitu gani uweze kuviepuka? Nyota zote 12 kuanzia nyota ya punda mpaka nyota ya samaki katika huu mwaka wa 2025. Je, kuna changamoto gani au kuna mambo gani uyafuate au mambo gani uyaepuke ili uweze kujua unafanyaje? Utabiri wa mwaka huu 2025 mimi huwa napenda kuugawanya katika sehemu kubwa mbili, kwamba nusu ya kwanza na nusu ya pili. Saizi tupo katika nusu ya kwanza ya mwaka 2025. Tukianza na nyota ya punda, hii nyota ya punda katika mwaka huu katika nusu ya kwanza, kwanza kabisa lazima utambue kwamba hii nusu ya kwanza inatawaliwa na nyota ya mapacha. Sasa je, hii nyota ya mapacha katika nyota ya punda inaingia mlango wa ngapi? Unakuta kwamba inaingia mlango wa tatu, maana yake harakati zake. Kwa hiyo ina maana watu wa punda katika hii nusu ya kwanza watakuwa na harakati nyingi sana. Watu wa punda ni watu ambao majina yao yanaanza na A, M au Y, wakina Ali, wakina Mariamu, wakina Yohana, wakina Yusufu, majina kama hayo ambayo herufi ya kwanza inaanza na A, M au Y katika jina lako, na lile jina ambalo limekulea, yaani ulipewa jina hilo ukiwa bado hauna fahamu, utambui, mpaka umekuwa umepata fahamu, unatambua kwamba wewe unaitwa Ali, wewe unaitwa Mariam, wewe unaitwa Yusufu. Basi lile jina ambalo limekulea mpaka imefika hatua umeweza kujitambua. Baada ya hapo, kama ulipewa majina hata kama ni 1000 hayana maana kinyota, lakini hili jina la kwanza ulilopewa ukiwa huna fahamu, umeitwa mpaka ukawa na fahamu ya kuitika, unaitika jina hilo, basi hilo ndo jina lenye password ya nyota yako, hilo ndo jina la nyota yako. Basi kwa watu wa nyota ya punda, nyota hii ya mapacha inayotawala nusu ya kwanza ya mwaka imeingia katika mlango wa tatu, mlango wa harakati. Kwa hiyo watu wa nyota ya punda mwaka huu watakuwa na harakati nyingi sana katika shughuli zao. Harakati nyingi na mabadiliko ya shughuli zao. Watakuwa na mawasiliano mazuri na ndugu zao. Mawasiliano yatakuwa vizuri na harakati zitaongezeka, watakuwa na pilika nyingi. Ni sawa kwa sababu mwaka uliopita 2024 kidogo watu wa nyota ya punda walikuwa na uzito kidogo, walikuwa na upinzani, walikuwa na uzito kidogo kwa sababu ilikuwa inatawala nyota ya kaa. Lakini sasa mwaka huu umeanza nusu ya kwanza, inaonyesha kwamba harakati zao zitastawi vizuri. Watajikuta wana majukumu mengi, watastawi vizuri. Lakini katika majukumu hayo au harakati hizo au kazi hizo kuwa nyingi, wajihadhari na ajali za mara kwa mara, ajali ndogo ndogo ambazo wanaweza akapata mara nyingi katika mikono. Kama ilivyo watu wa nyota ya punda wanafanya kazi kwa haraka na wanatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo wajihadhari na ajali za mikononi ambazo wataweza wakazipata kutokana na shughuli zao. Sasa shughuli inaweza ikawa kazini au nyumbani. Ujihadhari na uwe makini shughuli yako unayofanya yoyote, basi ujihadhari na ajali za mikono. Ajali ndogo ndogo za mara kwa mara zinaweza zikatokea. Hiyo ni nusu ya kwanza. Lakini nusu ya pili itakuwaje kwa mtu wa nyota ya punda? Nusu ya pili inatawaliwa na nyota ya mashuke. Sasa hii nyota ya mashuke imeingia mlango wa ngapi kwa wewe punda? Imeingia mlango wa sita, manake mlango wa maradhi, vifungo, wizi, changamoto mbalimbali. Kwa maana hiyo sasa ile nusu ya pili ya mwaka uwe makini kutokana na maradhi, uwe makini kutokana na migogoro, uwe makini kutokana na vifungo, pia na fitina za watu, maradhi ya tumbo au maradhi ya kichwa ambayo yanahusiana na nyota yako yanaweza yakatokea hapo, maradhi ya kichwa au maradhi ya tumbo, maradhi ya kichwa yanayohusiana na Nyota yako, pengine kutokana na shughuli nyingi ulizokuwa nazo wewe ukajisahau afya yako. Kwa hicho kipindi cha awamu ya pili, kwa maana nusu ya pili, uwe makini na afya yako. Ukipata changamoto yoyote, basi nenda kawaone madaktari, lakini pia uwe makini na fitina za watu na migogoro, magomvi na watu. Ili ni jambo la kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na kufanya ibada sana, ili kwamba hayo ya kuepuke inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni nusu ya pili kwa upande wa nyota ya punda. Nyota ya ng'ombe. Je, huu mwaka 2025 utakuwaje? Nyota ya ng'ombe. Mwaka huu nusu ya kwanza inatawaliwa na mapacha. Hii nyota ya mapacha imeingia mlango wa ngapi kwa nyota ya ng'ombe? Nyota ya ng'ombe, wale watu ambao majina yao yanaanzia na B, N au Z. Majina waliopewa wakiwa hawana fahamu, wakiwa watoto wadogo, mpaka wamekuwa wamepata fahamu, wametambua kwamba wao wanaitwa jina fulani. Herufi ya kwanza inaanza na B au N au Z. Beatrice, Naomi, Neema, sijui Zakaria, majina kama hayo, Zawadi, basi iliyo jina ambalo limekulea. Sasa changamoto gani ambazo zinaweza zikatokea? Hii nyota ya mapacha inayotawala nusu ya kwanza ya mwaka imeingia katika mlango wa 12 wa nyota ya ng'ombe. Maana yake ni kwamba huyu mtu wa nyota ya ng'ombe atapata changamoto mbalimbali na Mwenyezi Mungu atamuepusha inshallah. Ni kipindi cha kufanya ibada sana, kwa sababu unaweza ukasimama uadui kwa ajili yako, changamoto mbalimbali za huku na kule, uadui wa mtu zaidi ya mmoja, fitina, uchonganishi, mabadiliko ya hapa na pale, ambayo mabadiliko hayo yanakuwa ni yenye kukuletea hasara ama yenye kukuletea changamoto. Unaweza ukabadilishwa kitengo cha kazi na kitengo hicho kikawa na changamoto kubwa sana kwako. Kwa hiyo kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu, kufanya ibada sana, ili kwamba hizi athari za nyota ya mapacha zisikuumize sana, zisikuletee changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni mwanzo ambao kwako utakuwa na changamoto kwa wewe mtu wa nyota ya ng'ombe. Basi inshallah fanya ibada sana, Mwenyezi Mungu atakuepusha na mambo hayo. Nusu ya pili. Nusu ya pili inatawala nyota ya mashuke. Je, hii nyota ya mashuke imeingia mlango wako wangapi wewe mtu wa nyota ya ng'ombe? Mnatizamana vipi? Imeingia mlango wako wa tano, mlango wa furaha na mapenzi na amani, burudani iko hapo katika mlango wa tano. Basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika hiyo nusu ya pili, hizi changamoto ulizokuwa unazipata huku pengine zinaweza zikapungua na utaweza ukapata furaha kubwa, ukapata mvuto. Lakini pia ndo kipindi cha wale watu wa nyota ya ng'ombe B, N na Z, waliokuwa wanataka kuoa, waliokuwa wanataka kuolewa, pengine mvuto hawana, hawajapata mpenzi. Basi ni kipindi kizuri cha kupata mpenzi ama mchumba. Mlango wa tano mpenzi ama mchumba. Mlango wa saba ni mke, tayari ndoa imefanya nini? Imefanyika. Lakini mlango wa tano ni mchumba ama mpenzi. Kwa hiyo ni kipindi kizuri cha kutafuta mchumba, kwa sababu ulimwengu au sayari za ulimwengu zinaruhusu nguvu ya upendo kwako. Wewe utakuwa unapendwa zaidi katika hiyo nusu ya pili ya mwaka 2025. Mapenzi, kufunguka kwa mambo yako ni kipindi pia kizuri cha kufanya dua ama dawa kwa ajili ya kufungua vifungo vyako, kwa sababu ulimwengu unaruhusu wewe uweze kupendwa, uweze kufurahikiwa na watu. Ni kipindi kizuri sana cha nusu ya pili. Hiyo ni nyota ya ng'ombe. Nyota ya mapacha, wale ambao majina yanaanzia na C ama O, cha usiku, Omari, majina kama hayo. Jina lililokulea, jina ambalo umepewa ukiwa hauna fahamu bado, mtoto mchanga, mpaka umekuwa umetambua kwamba wewe unaitwa fulani. Baada ya hapo, hata kama ulipewa majina 1000 hayana maana kinyota. Lakini lenye maana kinyota ni lile ulilopewa ukiwa hauna fahamu. Na kila mtu analo jina ambalo kapewa akiwa mtoto mdogo, hana fahamu, kaitwa kaitwa mpaka imefika hatua yeye anaitika, anatambua kwamba mimi naitwa fulani. Basi hilo ndo jina la nyota yako. Herufi yake ya kwanza kama inaanzia na C au O, wewe ni mtu wa nyota ya mapacha. Sasa nusu ya kwanza ya mwaka 2025 inaanza na wewe. Ni nusu nzuri yenye kuchangamka kwako. Kwa hivyo ulikuwa na mipango yako mingi, ulikuwa na mambo yako mengi ambayo hapo nyuma yalishindikana, yalikwama.
Basi ni vizuri ukaanzisha katika kipindi hichi. Ni kipindi ambacho wewe ndio kinara, wewe ndio umesimama juu. Kwa hiyo ina maana shughulikia harakati zako, shughulikia mambo yako, fanya mabadiliko katika shughuli zako uweze kuendana na hii nusu ya kwanza, kwa sababu nusu hii inatawaliwa na nyota ya mapacha. Kwa hiyo wewe una fursa kubwa za kufanya mambo yako. Wewe mtu wa nyota ya mapacha una fursa kubwa za kufanya mambo yako. Kwa hiyo changamka katika hicho kipindi cha nusu ya kwanza. Pia utakuwa na pilika pilika za hapa na pale. Ushindi dhidi ya maadui zako ni kipindi kizuri sana cha kumuomba Mwenyezi Mungu akujalie ushindi au cha kufanya dawa kwa ajili ya kuwashinda maadui zako. Lakini ni kipindi kizuri sana cha kutafuta kipato. Ni kipindi kizuri sana cha kutafuta kipato, kwa sababu kwa kipindi hicho wewe ndio unawekwa wa kwanza katika kila jambo. Kama ni biashara, kama ni nini, wewe ndio unawekwa wa kwanza katika kila jambo katika hiyo nusu ya kwanza ya mwaka 2025. Kwa hiyo tumia vizuri fursa hiyo kwa kufanya mambo mema, kwa kuanzisha mambo ambayo ni mazuri, basi mambo hayo inshallah yatakuwa na baraka nzuri kwa Mwenyezi Mungu, basi na yataweza yakakuletea matunda ambayo ni mazuri. Nusu ya pili inakuwaje? Nusu ya pili inatawala nyota ya mashuke. Sasa hii nyota ya mashuke mnatizamana vipi na wewe? Nyota ya mashuke imeingia katika mlango wako wa nne, mlango wa uzazi, mlango wa wazazi, mlango wa nyumbani kwenu, mlango wa nyumbani kwako, vitu kama hivyo. Kwa hivyo sasa katika nusu ya pili kutakuwa na changamoto katika familia yako. Pengine kunaweza kuzuka magomvi, changamoto zinaweza zikatokea katika familia yako, changamoto zinaweza zikatokea kwenu ulikotoka, ambazo kidogo zinaweza zikakusumbua. Unaweza ukapata mgonjwa kwako unapoishi kwenye familia yako ama kwenu kwa wazazi wako. Unaweza ukapata changamoto ya uzazi. Kama ni mwanamke, pengine ni kipindi ambacho una ujauzito cha kujifungua, basi unaweza ukawa kujifungua kule kunaweza ukawa na changamoto kidogo, lakini inshallah fanya ibada kwa Mwenyezi Mungu akuondolee shida hiyo upate wepesi inshallah. Pia uadui unaweza ukazuka, upinzani, vijicho, maneno, kelele kelele kutoka kwa watu, fitina zinaweza zikazuka. Migogoro nyumbani kwako, migogoro nyumbani kwako kwa maana kutoelewana na mkeo au mumeo, migogoro inaweza ikafanya nini? Ikatokea. Kwa hivyo yote haya mshirikishe Mwenyezi Mungu akuepushe na mambo haya. Fanya ibada sana, mshirikishe Mwenyezi Mungu akuepushe na haya. Hiyo ni nyota ya mapacha. Nyota ya kaa, watu ambao jina lake linaanzia na D au P. D au P. Herufi ya kwanza D au P, watu wa nyota ya kaa. Je, mwaka 2025 utakuwaje? Mwanzo wa mwaka umetawaliwa na nyota ya mapacha, ambayo nyota hii inaingia katika mlango wa 12 wa nyota ya kaa. Kwa hiyo mwangaliano huu ni mwangaliano wenye changamoto ya uadui. Kwa hiyo huyu mtu wa nyota ya kaa mwanzo wa mwaka atapata uadui wa fitina kutoka kwa maneno ya watu, uadui na changamoto katika shughuli zake mbalimbali atakutana nao, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atavuka salama. Akazane kufanya ibada, atapita salama, changamoto zote hizo atapita salama, uadui utasimama. Pengine ulikuwepo hapo nyuma, sasa unaweza ukasimama. Yaani maadui zake sasa wataamsha harakati zao za kuweza kumfuatilia. Lakini pia ni kipindi ambacho anaweza akahitirafiana na ndugu zake. Kipindi ambacho anaweza akahitirafiana ama ukazuka ugomvi kati yake yeye ama uadui kati yake yeye mtu wa nyota ya kaa na ndugu zake. Kwa ni kipindi ambacho cha kuwa makini, huna haja ya kumtafuta mchawi, basi ujue mambo mengine yanaletwa na nyota. Mchawi anachokifanya anapitia milango, basi na yeye anaweka kitu. Kwa hiyo katika kipindi kama hicho, kama mtagombana na ndugu zako ugomvi mkubwa na mchawi naye akafanya ya kwake, basi manake ugomvi huo unaweza ukaleta madhara makubwa. Sasa ikiwa umeshafahamu, basi kipindi hichi cha nusu ya kwanza ya mwaka, wewe mtu wa nyota ya kaa unapaswa utumie busara, unapaswa ufanye ibada. Fanye ibada, ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni nusu ya kwanza. Nusu ya pili inayotawaliwa na nyota ya mashuke. Je, hii mashuke mnatizamana vipi? Mnatizamana kindugu, kwa sababu nyota ya mashuke imeingia mlango wa tatu wa nyota ya kaa.
Mlango wa kindugu, mlango wa mawasiliano, ni mlango mzuri sana. Kwa hiyo mlango huu basi pilika zako, harakati zako zitasimama vizuri katika nusu ya pili. Yawezekana pengine ugomvi uliotokea na ndugu zako ukapata suluhu katika nusu ya pili, mkapata kuelewana na mkaweza kusikilizana vizuri, kwa sababu sasa pale ndo amekuja yule ndugu yako halisi kinyota, ambaye ni nyota ya mashuke, imekuja katika mlango wako wa tatu na ndio mtawala kipindi hicho. Kwa hiyo utakuwa na masikilizano mazuri na ndugu zako. Pengine ule ugomvi, na kama ulifanya ibada kwa Mwenyezi Mungu, basi ugomvi huo unakuwa umeisha na mtaweza kuelewana vizuri, mambo yatakwenda vizuri, harakati zako zitafunguka vizuri, zitakwenda vizuri, mawasiliano yako yatakwenda vizuri. Kwa hiyo ni kipindi kizuri cha nusu ya pili ya mwaka 2025. Hiyo ni nyota ya Kaa. Nyota ya Simba, wale ambao majina yanaanzia na E au Q, E au Q, E au Q, nyota ya Simba. Hii ni nyota ya tano. Je, huu mwaka 2025 itakuwaje? Mwanzo wa mwaka unatawaliwa na nyota ya mapacha. Je, hii nyota ya mapacha inatizamana vipi na nyota ya Simba? Imeingia katika mlango wake wa ngapi? Ukitizama unakuta imeingia katika mlango wake wa 11, mlango wa matarajio, mlango wa msaada, mlango ni mzuri pia wa kipato kiko pale, mlango wa jamii yako inakupokeaje? Kwa hiyo watu wa nyota ya Simba basi wana nafasi nzuri sana kupokelewa na jamii katika hii nusu ya kwanza. Wana fursa ya kupokelewa, matarajio yao yanaweza akatimia vizuri. Matarajio waliokuwa wakitarajia yanaweza yakatimia vizuri. Ukumbuke watu hawa nyota ya Simba wametoka kwenye changamoto kubwa sana, wametoka kwenye uadui mkubwa sana mwaka 2024. Watu wa nyota ya Simba, kama wewe ni mtu wa nyota ya Simba utacomment hapo, mlikuwa na changamoto kubwa mwaka ule, ulitawaliwa na nyota ya Kaa. Nyota ya Kaa ambayo yenyewe imeingia mlango wa 12 kwako, kwa hiyo mnatizamana vibaya. Kwa hiyo ulipata changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa sana zilikuwa zinatokea za hapa na pale. Basi changamoto hizo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika huu mwaka 2025, hasa katika hii nusu ya kwanza, basi unaenda kupata msaada, kwa sababu huyu nyota ya mapacha ameingia mlango wako wa 11, mlango wa msaada. Unaenda kupata msaada, unaenda kusikilizwa na watu, unaenda kusikilizwa na jamii yote, utasikilizwa vizuri, matarajio yako yatakwenda vizuri. Mambo uliyokuwa unayafuatilia pengine yalikwama katika mwaka uliopita 2024, basi mwaka huu 2025 kuna nafasi kubwa sana mambo hayo yakaweza kufanikiwa. Hiyo nusu ya kwanza. Nusu ya pili inakuwaje? Nusu ya pili inatawaliwa na nyota ya mashuke. Je, hii nyota ya mashuke mnatizamana vipi na wewe mtu wa Simba? Imeingia mlango wako wa ngapi? Nyota ya mashuke imeingia mlango wako wa pili, mlango wa kipato. Kwa hivyo sasa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, katika hiyo nusu ya pili kipato chako kitaenda vizuri, kitaimarika ama kitatunzwa vizuri kile ulichokipata, au kitaongezeka, kitakwenda vizuri kipato chako. Lakini pia changamoto zitakuwepo kwa sababu mlango wa pili unaleta kipato, lakini pia kuna changamoto ambazo huwa zinakuwepo kwa sababu mnaangaliana 2 kwa 12, 2 kwa 12. Changamoto zinaweza zikatokea. Kwa hivyo uwe makini pengine katika hicho kipato chako ulichokipata. Uache matumizi ya ovyo, punguza matumizi ya anasa, punguza matumizi ya kifahari. Watu wa nyota ya Simba mnapenda matumizi ya kifahari. Punguza matumizi ya kifahari. Sawa, ni asili ya nyota yako, lakini punguza ili uweze kutunza kipato chako. Huwezi jua yatakayokuja mbeleni tena. Hiyo ni nyota ya Simba. Nyota ya mashuke itakuwaje katika mwaka 2025? Nusu ya kwanza inayotawaliwa na nyota ya mapacha. Je, hii nyota ya mapacha inaangaliana vipi na nyota ya mashuke? Nyota ya mashuke ni majina yanayoanzia na F au R. F au R, Farida, Rahma, mfano wa majina kama herufi ya kwanza. Basi hii nyota ya mapacha inayotawala nusu ya kwanza ya mwaka 2025 katika mashuke imeingia mlango wake wa 10. Mlango wa 10 unahusika na nini? Ufalme, kazi, Watawala wako, mabosi wako, mizimu yako inahusika hapo. Kwa hivyo sasa, wewe mtu wa mashuke, nusu ya kwanza hii utakuwa na ubize wa kazi zako, lakini pia usishangae ukakutana na fitina kazini, changamoto kazini, fitina kazini, majungu kazini yanaweza katokea, Lakini pia uwe makini na maradhi ya mfumo wa hewa. Uwe makini pia na ajali ndogo ndogo za mikono, katika mikono, kutokana na kazi ambazo utakuwa unazifanya. Uwe makini pia. Kwa hiyo yote hayo, changamoto zote hizo, mshirikishe Mwenyezi Mungu, fanya ibada, inshallah Mwenyezi Mungu atakuepusha na mambo hayo. Nusu ya pili ya mwaka inakuwaje? Nusu ya pili ya mwaka sasa ndiyo imekuja katika utawala wa nyota ya mashuke. Hichi hasa ndo kipindi chako wewe sasa. Ndo kipindi ambacho wewe unapaswa kuonekana, unapaswa kutekeleza mambo yako uliokuwa hujatekeleza. Ni kipindi ambacho ni favorable kwako, kinakufaa zaidi. Mipango yako ulikuwa hujaianzisha, ni kipindi kizuri ukaanzisha, na ni vyema ukaanzisha siku ya Jumatano saa 7:30 mchana na kuendelea ukaanzisha jambo lako. Lakini ukilisukuma na ibada pia, pengine na dawa pia ukasukuma, ni jambo zuri sana, ni jambo la kheri sana. Hicho ni kipindi ambacho kinakukubali wewe katika namna yoyote. Unatafuta mume, unatafuta mke, unataka kuanzisha biashara, basi hicho ni kipindi kizuri sana. Kumbuka hawa watu wa nyota ya mashuke ni wanahusika na afya. Na pia ukumbuke kwamba katika utabiri wangu wa mwaka huu kiujumla nimezungumzia swala la afya. Kwa hiyo ina maana kama akajikita kwenye kazi yake ya afya, pengine ni kuuza dawa, dawa za hospitali pengine, basi hicho kipindi ni kipindi kizuri kwa sababu yeye ndo anatawala, ni kipindi cha afya. Watu wengi watakuwa na maradhi mbalimbali, basi atafanya biashara yake itakwenda vizuri. Hiyo ni nyota ya mashuke. Nyota ya mizani. Je, huu mwaka 2025 nyota ya mizani ni majina yanayoanzia na G au S. G wakina Gabriel, S kama hivyo Salome, Sofia, majina kama hayo. Je, huu mwaka nusu ya kwanza imetawaliwa na nyota ya mapacha. Je, hii nyota ya mapacha inatizamana vipi na wewe mtu wa mizani? Nyota ya mapacha imeingia katika mlango wako wa 9. Imeingia katika mlango wako wa 9. Kwa maana hiyo mwaka huu nusu ya kwanza ni nusu ya kukua kiroho. Ni nusu ya wewe kukua kiroho, nusu ambayo unapaswa ufanye ibada sana. Ufanye ibada sana, ukue kiroho, ufanye ibada sana. Lakini pia ni nusu inayokuruhusu wewe kufanya safari. Ulikuwa na safari zako za mbali pengine umeziahirisha kwa muda mrefu, ni vema ukafanya safari katika kipindi hicho, kwa sababu ni nusu ambayo inakuruhusu wewe kufungukiwa kwa mambo yako mbalimbali. Pia ibada ni jambo la msingi, kwa sababu nusu ya pili inayokuja itakuwa na changamoto. Kwa hivyo ni lazima ufanye ibada mapema. Lazima ukithiri. Siku zote ni za kufanya ibada, lakini hapa ongeza bidii, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, fanya ibada kwa mujibu wa imani yako. Ni muda mzuri sana wa wewe kukua kiroho, na zinakuonya hivi kwa sababu nusu ya pili inayokuja inaingia nyota ya mashuke, ambayo kwako nyota hii ya mashuke inaingia mlango wa 12. Basi mlango huu una changamoto ya uadui. Nafasi ya uadui inakuwa ni kubwa zaidi. Uadui, upinzani, fitina, maradhi ya tumbo, fitina za watu, watu kukusema kwa ubaya, pengine watu kukusingizia kwa ubaya. Kwa hivyo unapaswa uwe makini sana katika hiyo nusu ya pili ya mwaka 2025. Inshallah, fanya ibada, mshirikishe na Mwenyezi Mungu, basi atakukinga juu ya hayo mambo ya sayari au mambo ya nyota, kwa sababu yeye ndiye ameumba vyote. Sisi tunatabiri ama tunatafiti, lakini yeye ndo kaumba jua na mwezi na hizo sayari zingine. Hiyo ni nyota ya mizani. Nyota ya nge, nyota ya nane, nyota ya nge. Majina yanaanzia na H au T: Halima, Tausi, Hasani, Tito, majina yanayoanzia Timotheo, majina yanayoanzia na H au T. Nyota ya nge. Mwanzo wa mwaka 2025 ambao mwanzo huu unatawaliwa na nyota ya mapacha itakuwaje? Nyota hii ya mapacha mnatizamana vipi? Inaingia mlango wako wa ngapi? Wewe mtu wa nge, nyota ya mapacha inaingia mlango wako wa 8. Mlango wa kifo, umauti, Mashaka, wasiwasi, wasiwasi unakuwepo. Kwa hivyo nusu ya kwanza itatawaliwa na mambo hayo, wasiwasi katika shughuli zako, mashaka katika shughuli zako, kukoma ama kufa kwa shughuli zako. Yawezekana ulikuwa upo kazini, hichi ni kipindi cha kuwa makini. Unaweza ukafukuzwa kazi ama unaweza ukakosa kazi, yani kazi ikafa. Kufa sio lazima ufe wewe, yani nilishasema kufa inaweza kaa kufa wewe ama kufa jambo lako. Lakini pia ni kipindi ambacho uwe makini na afya yako kuhusiana na maradhi ya mfumo wa hewa. Uwe makini, akikupata basi anaweza akakutesa mpaka ukalala nyumbani kabisa. Mabadiliko yenye hasara kwako, mabadiliko ambayo yana hasara kwako, mabadiliko ambayo yanaweza katokea yakawa kwako yana hasara. Pengine mabadiliko hayo kazini, unaweza ukawekwa kitengo ambacho kwako unakiona sio kizuri, pengine chenye changamoto. Basi wewe cha msingi fanya ibada sana, Fanya ibada sana ili Mwenyezi Mungu akuepushe ama akupitishe katika hizo changamoto kwa manusura. Kwa manusura. Maradhi ya hewa kama nilivyosema, kikohozi kikali, mafua makali, maradhi ya mapafu, pia unaweza ukapata ajali za mikono, ukapata ajali lakini ajali hiyo ikakuumiza zaidi mkononi, pengine katika shughuli zako, pengine katika jambo lako lolote unafanya, basi uwe makini kwa sababu iko nyota ya mapacha ambayo kwako imeingia mlango wa 8. Nusu ya pili itakuwaje? Nusu ya pili inatawaliwa na nyota ya mashuke. Je, mnatizamana vipi? Nyota ya mashuke imeingia mlango wako wa 11. Mlango wako wa 11. Kihesabu kutoka 8 kinyota mpaka uipate 6 mashuke, maana yake ni 11. Sasa huu mlango wa 11 unamaanisha nini? Mlango huu ni wa manusura, mlango huu ni wa matarajio, mlango huu ni wa kufungukiwa mambo yako, mlango huu ni wa msaada. Kwa hiyo yawezekana hizi changamoto zilizotokea hapa, kama ulimshirikisha Mwenyezi Mungu, basi inshallah huku mbele nusu ya pili unakuja kupata manusura, unakuja kupata msaada, unakuja kupata mtu ambaye atakusaidia, matarajio yako yanakuja kutimia. Yanakuja kutimia na yanakwenda vizuri. Kama nusu ya kwanza ilikusumbua, basi nusu ya pili ni rafiki kwako. Ni rafiki kwako, ni nusu ambayo utaenda kuwashinda maadui zako, nusu ambayo ni nzuri kupambana na maadui zako. Mlango wa 11 ni mlango mzuri sana wa kupambana na maadui zako. Fanya ibada pale, fanya dua kwa mujibu wa imani yako, koga dawa au tumia dawa kwa ajili uweze kupata ushindi kutokana na maadui. Wapo kazini, fitina za watu zipo kazini, ziko wapi, ama nyumbani, kokote waliko maadui zako, basi huo ni muda mzuri sana wewe kuweza kupambana nao katika hiyo nusu ya pili ya mwaka 2025. Matarajio yatatimia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Hiyo ni nyota ya nge. Nyota ya mshale, nyota ya 9, majina yanayoanzia na I ama U. Nusu ya kwanza itakuwaje inayotawaliwa na mapacha? Je, mnatizamana vipi? Nusu ya kwanza ni saba yako. Nyota ya mapacha ni saba kwa nyota ya mshale. Imeingia mlango wako wa 7. Ni mlango mzuri, mlango wa ushirika, mlango wa mke, mlango wa mume. Kwa hiyo hichi ni kipindi kizuri, ni kipindi cha bahati kwa wewe mtu wa nyota ya mshale. Ulikuwa unatafuta kuolewa, kipindi hichi utaolewa inshallah. Ulikuwa unatafuta kuoa, kipindi hichi utapata wepesi wa kuoa inshallah. Nusu hii ya kwanza. Na pia shughulikia swala hilo. Pengine swala hilo limekuwa na changamoto, wewe kuoa ama kuolewa, basi hichi ni kipindi kizuri sana kushughulikia swala la masuala ya ndoa. Lakini ni kipindi kizuri kushirikiana na watu mambo mbalimbali. Ni kipindi chenye fursa kwako. Usikae ukabweteka. Ni kipindi ambacho kwako kina fursa. Uamke, uchangamke, ni kipindi kizuri sana. Kutakuwa na ubize mwingi ambao ubize huo utakuwa na manufaa kwako. Ubize utakao kutambulisha mbele za watu. Ubize ambao ni mzuri. Kwa hivyo ukiyapata hayo, umshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambayo atakuwa amekujalia. Hiyo ni nusu ya kwanza. Nusu ya pili itakuwaje? Inayotawaliwa na nyota ya mashuke. Nyota ya mashuke inaingia mlango wa ngapi katika nyota ya mshale? Inaingia mlango wa 10, mlango wa kazi huu. Manake ni kwamba katika kazi zako Inaweza ikasimama fitina, upinzani, kelele kelele, magomvi. Basi yote haya wewe fanya ibada, mshtakie Mwenyezi Mungu, fanya ibada akuepushe na haya, ama akupitishe katika hali ya manusura, kwamba uweze kupita ukiwa salama, kwamba hayo magomvi kazini yasilete madhara makubwa, hayo makelele kazini yasilete madhara makubwa. Na pia kama unatafuta kazi, ni kipindi ambacho kwako kinakuwa na changamoto, lakini pia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaweza ukapata kazi. Cha kwanza mshirikishe Mwenyezi Mungu. Huo ni mlango wa 9. Mlango wa 10, hiyo ni nyota ya 9. Nyota ya 10, nyota ya mbuzi. Nyota ya mbuzi, J au V, J au V, majina kama hayo, J au V. Hii nusu ya kwanza itakuwaje? Nusu inayotawaliwa na nyota ya mapacha. Hii nyota ya mapacha imeingia katika mlango wa ngapi kwako wewe mbuzi? Imeingia katika mlango wa 6, mlango wa maradhi, vifungo, changamoto mbalimbali, kesi. Basi katika kipindi hichi cha nusu ya kwanza unapaswa uwe makini, ufanye ibada sana, uwe makini kwa sababu unaweza ukapata maradhi. Maradhi yanaweza yakaja yale ya nyota yako, lakini pia maradhi yanaweza yakaja maradhi ya nyota ya mapacha yanayohusiana na mfumo wa hewa, maradhi ya mikono, kupata ajali za mikononi ama kupata shida katika mfumo wa hewa, maradhi ya pumu, maradhi ya kifua kikali, kikohozi kikali, mafua makali. Nusu ya kwanza ya mwaka inaweza ikakuletea maradhi kama hayo, kufanyiwa fitina pia, migogoro, kesi. Pia unaweza ukapata maradhi yanayohusiana na nyota yako, kwa sababu kipindi hicho kinakuanika wewe katika maradhi, kinakuanika wewe katika migogoro, kinakuanika wewe katika fitina. Hii nusu ya kwanza ya mwaka 2025. Kwa hivyo uwe makini, fanya ibada sana wewe mtu wa nyota ya mbuzi, ili Mwenyezi Mungu akupitishe salama ama akuepushe na hizi changamoto ambazo nyota inasema. Nusu ya pili inakuwaje? Nusu ya pili inakuwaje? Nusu ya pili inatawaliwa na nyota ya mashuke. Je, hii nyota ya mashuke mnatizamana vipi? Imeingia kwenye mlango wako wa ngapi wewe mtu wa nyota ya mbuzi? Imeingia katika mlango wa 9, mlango wa kukua kiroho. Kwa kipindi hicho ni kizuri sana wewe ukakithiri kufanya mambo ya kiroho, ukafanya sana ibada, ukamwomba Mwenyezi Mungu, ukakoga dawa mbalimbali kuweza kujiondolea nuksi na mikosi, kuweza kupaisha shughuli zako, kuzihuisha shughuli zako mbalimbali ziweze kunyooka na ziweze kufika mbali. Kama ni kuwekeza uweze kuwekeza zaidi, yani kufanya mambo yako yawe makubwa zaidi. Basi kipindi hicho cha nusu ya pili kinafaa sana kwako wewe mtu wa nyota ya mbuzi. Kinafaa sana sana sana. Ni muda mzuri sana wa kufanya safari pia. Ulikuwa na safari zako za mbali umeziahirisha kwa muda fulani, basi hiyo nusu ya pili ni nzuri sana kwako kufanya safari, ni nzuri sana. Hiyo ni nyota ya mbuzi. Nyota ya ndoo, majina yanaanzia na K au W, K au W. Nusu ya kwanza itakuwaje? Hii mapacha mnatizamana, inaingia mlango wako wa 5 katika wewe nyota ya ndoo, inaingia mlango wa 5, mlango wa furaha, mapenzi, mlango mzuri. Kwa hiyo ni kipindi ambacho cha mvuto kwako, kipindi cha mvuto, koga dawa za mvuto ili kuweza kuhuisha. Ndivyo mchawi anavyofanya. Yaani anaangalia kile kipindi ambacho kwako kina changamoto na yeye anaweka changamoto. Basi na wewe kile kipindi ambacho kwako kina furaha ndo kipindi kizuri cha kukoga dawa au kufanya dawa za mvuto. Wewe ni binti hujaolewa, jina lako linaanza na K au W. Basi hii nusu ya kwanza ya mwaka 2025 ni nzuri sana ukifanya ibada au ukaoga dawa zako kwa ajili ya kuweza kupata mvuto, uweze kupata mchumba, kwa sababu ndoa inaanza na mchumba. Mlango wa 5 ni mchumba, mlango wa 7 ni mke, tayari mmeshafunga ndoa. Kwa hiyo wewe iwe binti au mvulana au kijana, basi hichi ni kipindi kizuri sana. Huna mvuto, basi hichi ni kipindi cha kushughulikia masuala ya mvuto. Na hizo dawa unakoga siku gani? Koga siku ya Jumatano asubuhi. Koga au fanya dua zako siku ya Jumatano asubuhi katika hichi kipindi chote cha nusu ya kwanza ya mwaka 2025.
Nusu ya kwanza ya mwaka 2025. Kwa hiyo kila Jumatano unajitahidi, ile Jumatano unayokuwa na nafasi, basi koga dawa zako kwa ajili ya mvuto, basi hapo utapata mvuto mkubwa ambao utakusaidia katika mambo yako. Nusu ya pili itakuwaje? Nusu ya pili inatawaliwa na nyota ya mashuke. Je, hii nyota ya mashuke mnatizamana vipi? Imeingia mlango wa ngapi katika nyota ya ndoo? Imeingia mlango wa 8, mlango wa mabalaa, umauti, kifo, kuharibika kwa mambo yako, changamoto kubwa kubwa, mabadiliko. Kwa maana hiyo sasa, katika kipindi hicho mambo yako yanaweza yakaharibika, ima ni kazi, ima ni jambo lolote zuri la kheri linaweza likaharibika au likapotea. Ni mlango wa loss, mlango wa kupoteza pia. Kwa hivyo unapaswa kuwa makini, unapaswa ufanye ibada pia, unapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu ili kwamba akuepushe ama akupitishe salama katika kipindi hicho cha nusu ya pili ya mwaka 2025. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakupitisha salama. Hiyo ni nyota ya ndoo. Sasa nyota ya samaki inakuwaje? Nyota hii ya samaki katika mwanzo wa mwaka au nusu ya kwanza ya mwaka 2025. Nyota ya samaki ni majina yanayoanzia na L au X. L au X, Leila, sijui Laurenti, sijui Laurenti, Lucas, jina linaloanza na L. Kwenye X majina ya Kiswahili si mengi na sijayapata, lakini kama lipo basi linaanza na X, basi wewe upo katika nyota ya samaki. Na ni jina ambalo umepewa ukiwa bado huna fahamu, limekukuza mpaka umepata fahamu kwamba wewe unaitwa mtu fulani. Hilo ndo jina la nyota yako wewe, sio jina la hesabu. Kupiga hesabu unapotea, wala sio kufata tarehe. Kilichofanyiwa utafiti ni jina hili, na utajikuta kwamba ukitizama hizo nyota zinazosomwa kwa kufata tarehe, tabia zinazosomwa haziendani na wewe, au mambo yanayosomwa pale hayaendani na wewe, lakini utajikuta ukifata herufi yako ya kwanza inaendana na wewe, basi hiyo ndo inashika nyota yako. Sasa nyota ya mapacha inayotawala nusu ya kwanza ya mwaka, je, kwako mnatizamana vipi? Imeingia mlango wa ngapi? Imeingia mlango wa 4, mlango wa mzazi, mlango wa nyumbani kwenu, mlango wa nyumbani kwako, nyumba. Inazungumzia masuala ya nyumba. Maana yake ni kwamba katika nusu ya kwanza basi ujihadhari na migogoro katika nyumba yako au nyumbani kwenu, migogoro ya ndani ya nyumba ujihadhari. Pengine anaweza akazuka mbea akaleta maneno ambayo yataleta shida ama yataleta fitina. Ujihadhari na magomvi. Kama wewe ni mwanaume basi jihadhari kugombana na mkeo, acha kupiga mkeo, kwa sababu kipindi hichi hapa ningependa niongee kitu. Kipindi hichi ni kibaya sana kwa mtu wa nyota ya samaki, kwa wale wanaopiga wake zao ni kipindi kibaya, kwa sababu aliyetawala hapa ni nyota ya mapacha. Nyota ya mapacha ana hasira, kukupiga kwake kama anakuadhibu ni mpaka utoke damu, mpaka utoke damu ndio anaweza akalizika kwamba amekupa adhabu inayokustahili. Kwa hivyo sasa, wewe mtu wa nyota ya samaki, kipindi hicho unapaswa uwe makini sana. Ukijaribu kufanya jambo hilo, maana yake madhara yatakuwa makubwa. Kwa hiyo kumpiga mke mpaka atoke damu, madhara yake ni makubwa. Utajikuta una hasira ambayo haina kifani, madhara ni makubwa sana. Kwa hiyo unapaswa uwe makini, lakini pia ni kipindi ambacho unapaswa ushughulike na familia yako. Unashauriwa ushughulike na familia yako pamoja na changamoto ambazo zinaweza kutokea au migogoro inaweza kutokea au fitina au kelele zinazoweza kutokea nyumbani kwako, basi pia unapaswa ushughulike sana na familia yako, uwe nayo makini. Hicho ni kipindi cha nusu ya kwanza. Je, nusu ya pili itakuwaje? Nusu ya pili inatawaliwa na nyota ya mashuke. Je, hii nyota ya mashuke kwa wewe mtu wa nyota ya samaki imeingia mlango wa ngapi? Kwako imeingia mlango wa 7. Kwa hiyo ni kipindi ambacho zinafunguka fursa za ushirika, kushirikiana na mtu jambo la kheri. Kipindi ambacho cha kutafuta ndoa. Ulikuwa unataka kuoa, basi hichi ndo kipindi kizuri cha kuoa. Ulikuwa unataka kuolewa, basi hichi ndo kipindi kizuri Cha kuolewa. Ni kipindi kizuri, kinaruhusu au kinatoa fursa hiyo ya wewe kuoa ama kuolewa, lakini pia kinatoa fursa ya ushirikiano katika mambo ya kheri. Nyota ya saba inayokuja hapa ni nyota nzuri. Siku zote nyota yoyote, nyota ya saba ni nyota muhimu sana. Nyota ya saba kutoka nyota yako wewe ni nyota muhimu sana. Ndiyo nyota yenye fursa mbalimbali, ndiyo nyota yenye kuweka wepesi katika mambo yako. Mimi naita ndo nyota ya kinga, ninavyoita mimi. Basi inakuja nyota hii katika hiyo nusu ya pili ya mwaka. Kwa hivyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo ambayo utayapata, unapaswa mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ni pia katika nusu ya kwanza uwe makini na pia ufanye sana ibada. Uwe makini na ufanye sana ibada, kwa sababu nusu ya kwanza itakuwa na changamoto za hapa na pale, hasa za kifamilia. Kugombana ndani ya nyumba zitakuwepo, au kugombana na pengine wazazi wako zitakuwepo. Lakini pia kama wewe ni mtoto wa kike, ni mjamzito katika kipindi hichi cha nusu ya kwanza, basi mshirikishe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza ukapata changamoto wakati wa kujifungua. Changamoto wakati wa kujifungua. Sasa na mchawi naye ndo anaona gepu la namna hii, ndo anapitisha ubaya wake hapo hapo. Anapitisha ubaya wake hapo. Kwa hiyo ni kipindi kizuri sana cha wewe kufanya ibada ama cha kukoga dawa ama kutumia dawa za kuweza kujilinda ama kujiondolea changamoto za namna hii. Basi ndugu zanguni, huo ndo utaratibu ama utafiti na utabiri wa nyota 12 katika huu mwaka 2025. Asanteni sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.